Mzee Omari. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Si kwema kwa sababu nimetoka hapo kwa mjomba wako. Lakini Mzee Omari, kinachonishangaza kwamba mimi nimemfuata kwa wema mjomba wako kistaarabu zaidi kumweleza ile swala lilopo hapa mtaani linaloendelea kuhusu mpenzi wangu, lakini alichonijibu huwezi amini. Yaani ameuvunja kabisa moyo wangu kiasi cha kwamba hivi natembea, ilikuwa natembea tu, lakini mawazo tele kichwani. Nilivyokuona hapa ni kama bahati tu ambayo, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe, kwa sababu naamini kwa haya ninayokueleza utayachukua na kwenda kumweleza kwamba hichi anachonifanyia sicho, naumia, yule ni mpenzi wangu. Sijui unanisaidiaje Mzee Omari.
Lakini mpenzi wangu sasa, yule mtu mimi sijamtuma aje kufanyia fujo.
Sikiza mpenzi wangu Aishi, nikwambie kitu kimoja. Unajua yule mtu wako sasa anachokitafuta atakipata. Natambua watu kama sisi hatupendi kufanyiwa vurugu kama vile. Mume wako siku ile aliona kule haitoshi, na ndio maana sasa ameamua mpaka kuja nyumbani kwa mjomba wangu kwa ajili ya kunifanyia fujo, na asione kama labda mimi nimenyamaza kimya akahisi labda namuogopa. Naomba umwambie kijana wako asiendelee kunifuatilia katika maisha yangu, na akijaribu kunifuatilia katika maisha yangu nitachomfanya hichi kijiji kizima kitakuja kunijua mimi ni nani, kwa sababu mimi sishindwi jambo lolote kulifanya hapa kijijini, na hakuna mtu wote ambaye ataweza kunizuia, kwa sababu mimi nina pesa, na pesa siku zote ina nguvu katika ya maisha. Kwa hiyo basi, akiendelea kunifuatilia nitakuja kumfanyia kitu kibaya ambacho hatakuja kusahau siku zote katika maisha yake.
Mpenzi wangu, hebu punguza jazba kwanza. Mimi yule mtu nishaongea naye mara kibao, hataki kunielewa. Lakini nikuahidi nitajaribu kuongea naye kwa mara nyingine. Wewe unafikiri ukija ukifanyia vibaya yule mtu, alafu ukishafungwa mimi utaniacha vipi? Na harusi yetu tunaifanya vipi sasa?
Ulaaniwe mapenzi haya uongo, nimekupa moyo wangu ukauvunja vibaya.
Niambie. Umeenjoy?
Sana.
Kweli?
Kweli sana.
Haya, basi naomba. Fei.
Naam.
Hii tu. Niongeze basi japo 10,000.
Tena?
Eh.
Unajua hii pesa mimi tatizo lilikuwa naenda kununua kipolo cha mchele tu.
Ni kweli, naomba basi niongeze japo 10,000.
Sikiza kijana nikwambie. Kwanza kwenye masuala ya mapenzi yenu, msinisirishi kabisa kwenye mapenzi yenu. Isitoshe, wewe mwanamke si ulikuwa ushaachana naye zamani?
Mzee Omari, mimi ndo mwanamke hatukuachana. Ila mjomba wako ndo amekuja kutuachanisha. Kwa maana akamchukua.
Sikiza kijana nikwambie. Hizi habari kwanza mimi hazinihusu. Kuhusu mapenzi yenu wewe na yeye mimi hayanihusu. Na sitaki uniangilie. Kwa sababu kama mmeachana mmeachana huko.
Yule mwanamke ninavyompenda mimi siwezi kumwacha. Ila tatizo limetokea alipokuja yule mjomba wako. Ndo kila kitu chote kikapasuka hapa katikati. Halafu silo lijua Mzee Omari, mimi mpaka mahari tayari nimeshamtolea yule mwanamke.
Sasa hizi mimi naandaa. Kwa sitaki kunichafulia.
Andaa?
Naandaa harusi. Sitaki kuchafuliwa harusi yangu.
Mzee Omari. Kwa hiyo kumbe wewe na mjomba wako lote lenu moja, si ndio? Sawa. Leo hii ndo nimeelewa nguvu ya pesa ikoje. Lakini pia na mimi unyonge wangu naamini Mwenyezi Mungu atanisimamia. Nilikuwa nakuheshimu sana mzee wangu. Sana. Na nitaendelea kukuheshimu. Japokuwa maskini wangu ndio umenikosesha furaha yangu ya maisha. Lakini yule mwanamke mimi nampenda. Na hichi mlichokifanya wewe na mjomba wako, naamini lote lenu ni moja. Inshallah hili Mungu atanilipia. Kwa hili Mungu atanilipia mzee Omari. Asante Mzee Omari.
Labda kitu kimoja mpenzi wangu ulichukua ufahamu. Kwanza ni nani unaweza labda anaweza kunikamata mimi na kuweza kunifunga? Tambua mimi kuna kitu ambacho kinanilinda. Na kitu pekee ambacho kinanilinda mimi mpenzi wako ni pesa. Na katika hii dunia ukiwa na pesa hakuna kitu chochote kinachoshindikana. Kwa hiyo mimi hata yule naweza nikampoteza na wala usiweze kufanya jambo lolote hili. Na hakuna mtu wowote ambaye ataweza kunifuatilia na kuweza kunikamata kwa sababu mimi pesa yangu ndio inaongea. Hivyo basi naomba umueleweshe. Akiendelea tena kunifuatilia katika maisha yangu, mimi ni mtu mbaya sana. Ila tu kutokana na heshima anko yangu hapa kijijini na kumheshimu, na sitaki nimvunje heshima kuja kuonekana mtu mbaya. Ndio maana ikawa umenikuta nimetulia juzi, nikamwacha afanye anachotaka. Kwa hiyo sasa ile kuja juzi pale kwa mjomba wangu iwe mwanzo na mwisho. Akiendelea kunifuatilia katika maisha yangu, nitamfanyia kitu kibaya. Kwa sababu kama hajui mimi ni nani, sasa ndo atanijua kama mimi ni mtu fulani ambaye nina roho mbaya sana hapa kijijini. Mwambie aachane na maisha yangu. Umesikia?
Sawa, mimi nitaongea naye. Lakini punguza kuwa na wasiwasi.
Nimekuelewa. Na vipi? Pesa matumizi bado uko nayo?
Pesa ninayo.
Kama bado ipo sawa, ila kama imeshamaliza naomba uniambie.
Sawa, nitakwambia.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, ndo kama nilivyokuambia. Punguza jazba, relax, mambo mengine yaendelee.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Baadaye.
Ah, sawa.
10,000.
Asante. Nakupenda.
Asante, nashukuru sana.
Umeenjoy? Kweli?
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kesho nikikuita utakuja?
Wewe tu. Na mimi.
Haya, asante. Kwa hiyo
Haya, poa.
baadaye.
Poa, ila usikose kunipigia.
Haina shida.
Haya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, ulikuwa wapi toka saa hizo?
Nilikuwa hapo kwa kina Aisha.
Basi masaa mawili. Nyinyi mjiko na pale mkarudi.
Baba, si unajua tena kikutana story hizi na zile.
Nimetoka sana kusubiri, nataka nitoke basi. Haya, mimi natoka kwanza.
Ah, subiri kwanza. Wajua mmeenda huko, nimekutana na mengine mapya yani.
Wapi huko? Au kwa kina Aisha?
Kina Aisha nilipoenda.
Nimeambiwa mama yake kama mgonjwa, hali yake sio nzuri hata kidogo. Na niliwaambia mimi wapate time angalau mtu watu angalau apate jua. Sio kila time amchimle ndani. Wajua ile mwili sio kwa mtu mzima tena sawa. Sasa kimwacha mle ndani itakuwa kila siku matatizo hamaliziki.
Mimi siongelee hayo. Siongelee hayo.
Ehe, kuna shida gani?
Unajua juzi kati nilienda mferejini pale kuchota maji, nikakutana na Kitatanga. Akanambia yule Aisha, yule si unamjua yule Aisha? Huyo Aisha ndio kukutana naye. Amepata mchumba kutoka mjini. Lakini mimi najua yule ameshapata mchumba.
Naona hamkuelewana.
Ah ah. Yeye nikaona pengine ni umbea wake. Ndio hapa natoka huko na Aisha. Naye ameniambia hivyo hivyo. Ameshapata mchumba kutoka mjini. Ila mimi nakumbuka ana mchumba hapa.
Ndio maana hapa sijapata picha nzuri kwa sababu unajua hapa na mchumba tayari. Na bahati njema hata ni kile cha wazee kishatolewa. Bado masuala ya harusi tu kupangwa hapa. Na kila kitu kishakaa tayari. Na katika masuala hayo mimi katika mashahidi na mimi nimo katika shughuli hiyo hapa.
Na sijapata tofauti kama kuna mageuzi yote yametokezea.
Unajua mtaa wetu una matatizo. Kula kukicha mimi naona mazonge yazidi. Sasa kwa hiyo kwa vile hili jambo tumelianza mimi na wewe, nikaona sina kumfuata la kufuata tulimalize.
Mazonge gani unayoona hayo?
Sasa nilokuja bana, utafute kijana, utafute mtu upesi alifuatilia jambo letu apeleke posha ndani ya wiki hii tuoe. Kwa sababu nishaona saizi kile upitapo mdomoni hili jambo tu,
Maneno maneno.
na wengine wasema vibaya, wengine wasema wema, lakini wengine wasema vibaya. Hofu yangu kuja kuharibika hili jambo.
Sasa sikiliza jamaa yangu nikwambie. Kuhusu huu wasiwasi wewe. Ni kweli. Unaona? Kwa sababu itikadi za hapa kijijini mie nazijua. Inakuwa itikadi zao ni uchoyo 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 uchoyo. Unaona? Hasa walivyoona kwamba huyu mtoto atakaolewa ende zake mjini huko atakwenda fanikiwa maisha yake. Basi hilo liwauma sana.
Hapo ndo sijui. Lakini mwenyewe amenihakikishia ameshapata mchumba kutoka mjini. Tena wa kijijini sijui itakuwaje.
Mbona ni mtihani sasa huo? Mtu mmoja yule na watu wawili au ni yule dada yake? Si mna watu wawili mle ndani huko. Kuna yule chizi yule. Halafu kuna na Aisha.
Sijui. Ndio maana nikasema je nikwambie, maana na wewe ulikuwemo katika kupokea posa.
Najua ndoa ndio kwa mbinguni, si hapa duniani tunapocheza sisi. Na Mungu mwenyewe akishaandika jambo kuwa liwe linakuwa. Lakini hapa kumchekeza bilisi ni kumchezea sio ndugu kwa mikono hapa ni mtihani kidogo hapa. Kwa sababu kuna watu wengine wakija wakiondoka huondoka na balaa zao au huondoka na neema zao. Jikaja kanuksi baadaye hapa tukaja kujilaumu. Huwezi mtu kashatoa pesa zake, kashategemea afu tena ukamuondosha hapa, kwanza anaanzaje kumrudisha mtu pesa yake hapo? Na kila kitu kishakamilika.
Lakini mimi nimefikiria kitu kimoja. Itakuwa mchumba wa mjini wamemuona na faida zaidi kuliko hata wa mjini wa hapa kijijini.
Ndio tabia zenu sasa watu wake. Kwa sababu hamjui siri ya ndoa zilivyo ndani ya nyumba nyinyi. Ufikiri nyumba si paa tu liko juu. Wala si dari iliyoingizwa pale ndani tu. Kuna na mwingine ndani anafanyika huko. Utaolewa na tajiri uje ujute kwa pahali. Akhira yao masikini ya Mungu ukapata hiyo ndoa kweli na ukarizika nayo. Msitizame tu vijuju kama mtu kavaa viatu kasema labda mimi ni viatu kweli. Kuna wengine magogo tu amevaa pale. Chunguzeni kwanza, ndoa ina siri sana. Sana kabisa. Na akija mtu mara kwanza pale, huyo pengine kaja na neema zake hapo. Mkimrudisha bila discipline nzuri, huyo ndo kajaribia kila kitu. Msiwe hivyo. Msiwe hivyo. Ndoa ni shida kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kani unajua kumchukua mtoto wako ndo kambizi mtu si rahisi jambo hili unafikiria mwenyewe. Kwa hivyo ujue Mungu alibariki sana hili jambo. Kwa hivyo ni jambo la neema kubwa sana. Wasichukue jambo rahisi rahisi tu kama wanafanya wanavyotaka wenyewe. Wasimchezee Mungu kwa mkono. Mimi nakuja.
Haya.
Sasa ninalotaka kwambia mimi, hili jambo nitalimaliza kwa haraka. Nitatafuta mtu, tena mtu yupo wa uhakika, twende tukatoe posa pale tuoe kwa haraka haraka, kwa sababu mimi hapa kijijini napajua pana uchoyo. Sasa hili jambo lazima nilifuatilie mpaka kwa wazee ili nikalidhibiti, maana isijefikia siku ya kwenda kuoa halafu sasa tukaenda kuta mtu achagawa apigana na ardhi. Lazima hili jambo tukalidhibiti, lazima nilidhibiti hili jambo.
Na katika kulifuata kwa mababu hapo mtaa wakati hapo yupo mzee mmoja hapa aitwa Mzee Veso.
Mbona hayo mambo mie nina magwiji, nina magwiji zaidi ya huyo mzee Veso. Mie nina magwiji jamaa yangu, nikiwakabidhi hili jambo tayari lishakwisha.
Basi haya, tukijaliwa
Usiwe na wasiwasi jamaa yangu, kazi hii kuna nkabidhi mtu sahihi.
Kitatange na kuaminia.
Ndavangu mimi.
Basi shao.
Nafikiri umekuja kwa maagizo yangu.
Ndio.
Nataka mzigo mara hii kabla siku 3 nishaupata kule.
Za aina gani?
Nataka ndizi ambazo mara hii nataka pukusa, nataka na mkono mmoja. Lakini sio kachukua ile mapevu kiasi kwamba nataka kupunguza wateja wangu. Nataka ndizi ambazo nzuri nzuri ukiziona tu mtu anaridhika nazo. Ili mwisho wa siku nipate soko zuri, kwa sababu ukileta ndizi si nzuri, wateja nikimbia wateja. Nataka katika siku 3 hizi hapa zije, ili kesho kutwa nikiondoka hapa niondoke nazo. Na nitazipata lini? Kwa haraka zako unavyozifikiria wewe.
Vipi, unamjua yule?
Namjua vizuri. Dada yake Aisha.
Kwa taarifa yako, yule ni kasa yule. Ukuju kugumu ndani ndo nakutikisika tikisika vile. Ukichezea hiari yako. Mwanamke mbaya sana yule. Mtaa wote kashubiri tiribua huo. Kashasema kila mtu kama anataka kwenda kuchova chova hiari yako. Mimi nakuhusia tu. Kama unataka hiyo biashara tumalize mapema na wewe, kaingie pale. Uza mtaka kuharibia. Tutakupeleka makaburini mapema. Mimi nakushauri tu. Achana nayo mambo haya. Umenipata eh?
Mm.
Ehe, sasa jitahidi vote kati ya siku 3 siku 4 hizi mzigo wangu nifike. Tena mapema. Na maelezo yamefahamika.
Sasa.
Isizidi laki 3 laki 4.
Ndio.
Haya, jikaze kaze. Tena shikia baba. Nishakuhusia. Jaribu kufanya mambo yako.
Nimekuelewa.
Haya, ni hivyo.
Endelea kulifanyia kazi.
Haya, mapema nizipate ndizi zangu.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Sasa moyo wangu umejaa maswali tu, simupokei vizingizio vingi, umenibadilisha ghafla bila sababu. Nilihisi kuna kitu, moyo kaumia, lakini sikutaka kuamini ukweli.